Unaweza ona wewe sio tusi, katika kabila lingine ni matusi au ni neno ambalo halitakiwi kutamkwa bila tafsida.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ah.
Umeona eh?
Ndio.
Ni jina la mtu, sasa huwezi kuacha kutamka afu ni mwanamuziki.
Mwanamuziki huyo. Yeah. Pole zake. Mazo tushafika hapo, hebu tusikie wanasemaje.
Tunaanza zipi zile za kwenye Facebook, kwenye ukurasa wako wa Facebook.
Tabana kwenye wanasemaje hapo dada?
Huyu anaitwa Amwichaende The Gunners Junior, anasema mafisadi ndio kitu cha kujivunia.
Okay. Okay.
Msifuni Tweve wa Iringa anasema tujivunie ufisadi zaidi, ndio tunachojivunia sasa hivi. Esau Mgimba kuwa na shule nyingi za kata na vyuo vikuu vingi, ndio anasema hicho ambacho tunaweza tukajivunia.
Mm. Mm.
Ila tunaomba tu mawazo ya mtu yaheshimiwe. Full stop.
Asante.
Sawa.
Na ni kweli.
Wani Sadiki, mimba za wanafunzi na mimba za utotoni. Anatoka Mlole Kigoma kule. Huyu anasema Rafaeli Sogole, Anderson Rafael Sogole anasema hakuna.
Mm.
Marco Tunga, barabara za lami kaka, hakuna kitu kingine cha kujivunia. Anasema barabara za lami zimekubali, uchumi umepinda, sikwambie mtu, lisongeshe kaka, tuko pamoja. Yusufu Mbishi anasema ni amani ndio naiona mbele. Ni Yusufu Mbishi kutoka Mbarizi Mbeya.
Mm.
Yeye anajivunia amani. Huyo anajivunia kuwa na wabunge watoto mjengoni au vipi Makambo?
Ezalia kokotana ngoe paswezi bonga dansache lolongo na Bronx ya posi mansi mbambongo jeli jeli kipeo eh?
Umeme unaenda mwingi. Umeme unaenda mwingi.
Eh?
Umeme unatumika mwingi pia.
Ukiongea hivi. Umeme giza. Wasio kazimu.
Huyu wa Salim Ramadhani wa Bariadi Simiyu anasema tujivunie ufisadi zaidi. Dula Balawaze anaona tujivunie kwani tusijivunie kwani tunasumbuliwa na ujinga, kwani rasilimali tunazo kibao kama dhahabu, Tanzanite na kadhalika, lakini ndio hivyo.
Mm. Kuna
Papa BMD anasema tujivunie kuwa na wanawake wanaopenda uzungu. Okay.
Mhm.
Philbert Kiauke wa Mlandizi Tanzania anasema hakuna cha kujivunia zaidi ya ufisadi. Michael George Nyanswe anasema kuwa mfumo mbovu wa elimu Tanzania. Ni Michael George wa Shaitown kule, ndio tunachojivunia. Wani Sadiki fulu kigugumizi, hamna lolote zaidi ya ufisadi.
Hivi ulisoma gazeti fulani la Tanzania Daima ya Jumapili?
Hapana.
Kulikuwa kuna makala moja ameandika Josephat Isango ya miaka 51 na sifa za lami ya mkopo.
Nasema.